Felix, naomba ambie tu mambo mawili matatu ni alafu useme jina lako tumalizie show ndo tukuje show ya jioni baadaye.
Who is that one person mwenye anatuwatch anaweza tamani kupiga simu at least apeane maoni yake at least before tufunge, tusipate tumefungia mtu. Namba ni 0741623489. 0741623489. Hebu piga simu, piga simu, piga simu ujaribu kusema maoni yako. Unaweza piga simu, unaweza text, alafu mimi nitaisoma comment yako. Kama saa hii tunapata one of the fans anasema Justin Muturi amelima Kasongo kama shamba la njugu. I'm not interested na kulimana, I personally, but I am interested kuona watu wakiishi maisha marefu. Alafu na nyinyi youths mahali mko, tafadhali mahali tu mpo, please remember respecting somebody who is in authority ni kitu ya maana. Kama ni kuandamana, tuandamane kwa njia inayofaa. Anyway, 0741623489. Kama maybe uko na maoni ambayo ungetamani sana sana kushare na Kenya News Alert TV kuhusiana na vifo vya mapema and any other abduction any other abduction point you may have, you are free to share with us. Either kwa SMS nitaisoma baadaye tu discuss, ama unaweza piga call to direct. Zulfa, mimi unajua ni kama sina nguvu kwa sababu when it comes to death I don't feel good when I can hear death that somebody is no more.
No one is happy. No one is happy about death. No one is happy. Especially hiyo unasema untimely death, untimely premature death. No one is happy. Inanimaliza nguvu. Inanifanya inanimalisha, yaani inanifanyishia you lose hope sometimes with people. You lose hope kabisa na watu. Especially when you see these kind of things happening. You're like, tushatoka huku. Sasa what's up? Why we going back there? We promise, umesikia Mr. Mtula anasema we promise ya kwamba hatufanyi haya mambo anymore. Now here we are doing the same shit. And this is not good.
If I may read some of the SMSs that I have received, there is somebody saying, Nairobi City Mortuary, its management and the country government and the county government are complicit in the abduction and killing of Kenyans. How is that the bodies of the men from Mlolongo have been there since 18th December, and when families visited the facility they couldn't find them? It is clear the management is the cahoots with the abductors and must be held to account.
Do you agree with this, with that?